Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa ajma'in wa ba'd. Tunaendelea na darasa yetu ya hadithi, kitabu ni Matn al-Arba'in an-Nawawiyya. Leo ni hadithi ya 11. An Abi Muhammad al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib sibti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa raihanati. Imepokewa kutoka kwa baba wa Muhammad Hasan mtoto wa Ali mtoto wa Abi Talib mjukuu wa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, wa raihanatihi, na ua lake ni kitu ambacho anakipenda sana, ni kitu ambacho mtume sallallahu alaihi wasallam anapata raha kuwa nacho, akaambiwa ni raihana. Sawa eh? Na ni yeye pamoja na ndugu yake Hasani na Huseni eh? Alisikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam akisema huma raihanataya min ad-dunya. Sawa eh? Alisikiwa huyo Mwenyezi Mungu awe radhi, qala, asema hafidhtu min rasulillah, nimehifadhi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, da ma yaribuk ila ma la yaribuk, fanya wacha linalokutia shaka ufanye lisilokutia shaka. Kuna jambo wewe wataka kulifanya lakini una mashaka nalo, na kuna jambo ambalo huna mashaka nalo, basi wewe fanya lile ambalo huna mashaka nalo, na lile ambalo una mashaka nalo liwache. Ndio maana wacha linalokutia shaka, fanya lisilokutia shaka. Hata mfano wakati wa posa, umepata mwanamke mzuri, unataka kumuoa, lakini baba yake ni mtu wa kidunia, levi, ni mtu biashara za ovyo ovyo, mtu hana sifa nzuri hata moja. Sasa wewe wajiuliza, huyu binti ni mzuri ndiyo na amenifaa, lakini ikitokea naishi naye akifanya kosa fulani, nikilipeleka kwa mzazi wake yule, atalipokea kama kosa kwamba tuweze kukaa chini tulijadili? Mimi ndio naoa binti yule, lakini ikatokea mimi nyumbani kwangu nina masharti yangu, nataka kufanyaje kuyaendesha, niende kwa mikakati hii na hii. Mzazi wake ataniwacha mimi niende kwa mikakati yangu, au na yeye atakuwa na pawa kama ni wa kiume kama babu, na kama ni wa kike kama bibi? Kwa sababu kuna mambo mengi yanaharibika kwenye majumba, sio kupitia wahusika wa familia ile, bali ni kupitia jamii inayozunguka watu wale. Wewe umesoma madrasa na una mkeo pengine naye amesoma au hakusoma, lakini anakusikiliza vizuri tu, lakini kuna bibi mzaa mama. Kwa hiyo mtoto wako ukisema mimi nampeleka kwenye mikakati hii, ni harusi, mimi nataka nifanye sherehe hii na hii, bibi wa mtoto ambaye ni mkweo wewe anakuja, tufanye hivi bana, na ukikazana sana anakuvunjia heshima. Akwambia, baba, kwani huyu mke umemzaa, huyu mtoto umemzaa peke yako? Ah, nimemzaa mimi na mwenzangu huyu. Sasa huyu mwenzako uliozaa naye hana lake, yeye na kile chake vyote vinamilikiwa. Matokeo yake kweli unakuta unaingizwa upumbavu kwenye familia, lakini utakuta ni kupitia sasa wewe Wakati huo unamuona mtu wa namna hiyo, da ma yaribu, acha linalokutia shaka. Tafuta binti ambaye aende akaharibike pasi na wewe kujua, iwe ni surprise, ndio kwamba da, huyu mtoto wa shekhe kumbe ndio hivyo, ah, kumbe yule mwalimu naye pia yuko hivyo, ah, baba yake ni shekhe, mama yake ni mke wa shekhe, kumbe yule shekhe amezidiwa na mke wake, na kumbe yule mke wake haishi vizuri na mumewe. Ndio maana bibi mzaa mama amekuja, lakini amekuja na mambo ya ajabu. Angalau kwa hiyo inakuja kama ni surprise, sio kitu ambacho ulikitarajia. Matarajio yako ni kwamba mimi huyu sina shaka naye kwa sababu ni mtoto wa shekhe, naamini nikipata matatizo naenda kwa shekhe, naenda kumwambia bana, mimi na mke wangu tuna hivi na hivi. Kwa hiyo acha ambalo linakutia shaka. Hatusemi kwamba tahadhari yako maneno yanasemwa laisa yughnil hadharu min qadari, hadhari haifai chochote kwenye kadari ya Allah. Kama Mungu kapanga kwako nyumbani ndio kutokewa majitoto ya ovyo, kwako nyumbani ndio upumbavu wote wa dunia ufanyike, litafanyika. Lakini wewe nawe uchukue tahadhari ili ionekane juhudi, hata jamii unayoishi nayo ili inakuhurumia. Lakini uoni kama umeenda kuoa mwanamke mcheza ngoma alafu ukazaa watoto wachezaji ngoma, utaambiwa alitaka yale yale. Umeona eh? Rawahu Tirmidhi wa Nasai wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahihun. Hadithi hii maelezo yake ni mengi, lakini uzuri wake ni kwamba yako wazi. Ni jambo lolote, hata wakati unafanya miamala, mtu anakuuliza mwalimu, je, mimi kama nimenunua hivi nikauza hivi, je, kuna riba hapo? Jawabu lake ni da'ma yaribuk ila ma la yarib, tafuta muamala mwingine ambao hautakulazimisha wewe kuuliza. Sawa eh? Alaikum salam wa. Basi inshallah tuishie hapa. Wallahu wa rasuluhu a'lam.